Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kiwanda cha wakulima cha Songea na Namtumbo, yani SONAMCU, kinatarajiwa kufanya kazi msimu 2018-19. Mkutano huu wa leo ndio ulikuwa unangojea wenye kiwanda watoe baraka kwa mipango yote ya kuhakikisha kwamba kiwanda kifufuke, kwa sababu ilikuwa haiwezekani tuanze mchakato mapema katika hatua ya juu bila wenye mali kukiri kwa mujibu wa sheria za ushirika. Hivyo basi yule muuzaji wa mashine ambaye pia ndio mainjinia kutoka Italy amekuja, wameshafanya tathmini ya gharama na kimsingi tumekubaliana. Hivyo ni jukumu tu saizi ambalo lilobakia kwetu sisi baada ya mkutano huu kupitisha haya makisio kwa mrajisi ili tuanze taratibu za kibenki na hatimaye tuweze kuingia mkataba na hatimaye tuweze kumlipa down payment ya 30% ya mitambo yote. Baada ya hapo sasa ndo kazi itaanza. Na kwa mujibu wa wale mainjinia kutoka Italy, wao wanasema kazi hii ya kufufua kiwanda mpaka kuanza haitazidi miezi 12 kuanzia tangu siku ambayo tunasaini mkataba. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwa tumbaku ya msimu unaokuja itasindikwa hapa Songea. Na tumekubaliana na mnunuzi, yani Premium Active, kwamba tumbaku yote inayonunua nchini, inayonunua hiyo kampuni nchini, itakuja kusindikiwa Songea. Hivyo mtaona ni namna gani tunaanza vizuri na kiwanda kitaweza kujiendesha na hatimaye wananchi wa mkoa wa Ruvuma kupata tija. Tija zipo nyingi. Ya kwanza, kiwanda hiki kinategemea kuajiri kati ya watu 2000 na 3000 wa kiwandani. Lakini ajira ya pili sasa, kwa sababu uzalishaji utaongezeka kule mashambani, vijijini, kwenye vyama vya msingi, pia watu wengi watalima, kwa hiyo nao watajiajiri kwa wingi. Kwa hiyo ajira itakuwa zaidi ya 3000 kwa msingi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mwakani kiwanda kitaanza rasmi na kila kitu kitaenda sawa.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.